Na kudhibiti shinikizo la mechi ya ufunguzi?
Kutokana na hiyo pressure ambayo Argentina inakabiliwa.
Utakiuka makubaliano.
Yan, lakini pia vizuri.
Na kwa kweli kulikuwa na mshikamano kwenye kikao cha G7 kuhusu ukweli kwamba Ukraine inafanya vizuri hivi sasa katika kukomboa maeneo yake na kwa namna vikwazo vinavyoiathiri Urusi na kuona kwamba umefika muda hivi sasa kwetu sote kama G7 kuongeza shinikizo.
Room in the G7 about the fact that Ukraine is doing better now, regaining territory, that the sanctions have got a real impact on Russia, and a real sense that now is the moment on Russia, and a real sense that now is the moment, that now is the moment for all of us as a G7 to ramp up the pressure.
Rais Volodymyr Zelensky ambaye ameshiriki mkutano huo amesema matokeo ya kikao cha viongozi kimeonyesha kwa namna gani bado jumuiya ya kimataifa inasimama pamoja na nchi yake na kutambua nafasi yake zinapohusika juhudi za kumaliza vita hivyo vilivyoanzishwa kwa uvamizi wa Urusi. Kwa mujibu wa Zelensky, viongozi wa kundi la G7 kwa pamoja wameafiki kwamba Urusi haina ushindi kwenye vita hivyo na wamejadili vikwazo zaidi vitakavyolazimisha Moscow kukaa kwenye meza mazungumzo. Kwa mujibu wa kiongozi huyo, rais wa Marekani Donald Trump ameonyesha kulipokea vizuri ombi la Kiev la kuongezewa mfumo wa makombora ya ulinzi wa anga.
Mark that we have great meeting.
Mkutano wetu ulikwenda vizuri. Viongozi wa G7 na Ukraine, washirika wetu wameunga mkono wito wetu wa kile tulichokihitaji, yaani suala la nishati. Tunataka ulinzi wa anga, tunataka makombora zaidi ya Patriot, na tumejadili kuhusu leseni na namna ya kuongeza utengenezaji makombora, na nafikiri hili ni wazo zuri ambalo limeungwa mkono leo.
Good idea which was supported today.
Vyanzo vya Ujerumani katika mkutano huo wa Evian vimearifu kwamba kundi zima la G7 limekiri juu ya nafasi ya Ukraine kuimarika katika uwanja wa vita kwa kiasi ambacho wamekubaliana kuna umuhimu wa kuiongezea msaada nchi hiyo, lakini kwa upande mwingine pia kuzidisha shinikizo dhidi ya Urusi. Washington imekuwa mpatanishi kati ya Moscow na Kiev kujaribu kumaliza vita vinavyoendelea, lakini juhudi hizo za kidiplomasia zimekwama kufuatia vita vya Iran. Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zinataka kufufua mchakato huo na zimekuwa zikishinikiza kuwa na dhima kwenye mazungumzo ya baadaye. Mkutano wa G7 umeandamana pia na mikutano kadhaa ya pembezoni ukiwemo uliofanyika kati ya kansela wa Ujerumani Friedrich Merz na Rais Zelensky, kadhalika Rais Donald Trump na mwenzake wa Umoja wa Falme za Kiarabu Mohammed bin Zayed Al Nahyan. Lakini pia Trump amefanya mazungumzo na Emir wa Qatar Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Mkutano huo unaomalizika kesho unajadili pia suala la Iran.
Asante Saumu Mwasimba kwa taarifa hiyo. Msikilizaji na mtazamaji, kumbuka unaweza kunitumia ujumbe wako kuhusu hiki ulichokisikia sasa hivi katika taarifa hiyo ya Saumu Mwasimba na mengi utakayoyasikia katika matangazo haya. Nitumie ujumbe wako mfupi kutumia Instagram, YouTube na hata Facebook. Kwanza tafuta DW Kiswahili, utatupata huko na utaweza kutuma ujumbe wako. Tukisonga mbele, rais wa Marekani Donald Trump amesema Israel inapaswa kuchukua hatua kwa kuwajibika zaidi katika vita vyake dhidi ya wanamgambo wa Hezbollah wanaoungwa mkono na Iran nchini Lebanon, huku Iran ikisema uwepo wa Israel nchini Lebanon utakiuka makubaliano ya muda ya kumaliza vita kati ya Iran na Marekani. Grace Kabogo amefuatilia yanayojiri katika eneo la Mashariki ya Kati na kutuandalia taarifa hii.
Rais Trump amesema hafurahishwi na jinsi Israel inavyolishughulikia suala la Lebanon na kwa Hezbollah na wangepaswa kufanya kazi hiyo haraka zaidi. Trump ameyatoa matamshi hayo leo katika mkutano wake na kiongozi wa Qatar Tamim bin Hamad Al Thani pembezoni mwa mkutano wa kilele wa kundi la mataifa saba yaliyoendelea kiuchumi duniani ya G7 mjini Evian, Ufaransa. Kiongozi huyo wa Marekani amependekeza kwa Israel kwamba rais wa Syria Ahmed al-Sharaa ashughulike na wanamgambo wa Hezbollah kwani operesheni ya Israel ilikuwa ikisababisha vifo vingi. Kwa mujibu wa Trump, al-Sharaa hawapendi Hezbollah na kwamba Israel inapigana na Hezbollah kwa muda mrefu sana na watu wengi wameuawa.
And you don't have to knock down an apartment.
Hakuna haja ya kushambulia nyumba ya makazi kila mara unapomtafuta mtu, kwa sababu kuna watu wengi kwenye makazi hayo na wote sio Hezbollah. Hilo naweza kukuambia. Na nilipendekeza Israel iachie Syria kuwashughulikia Hezbollah, kwa sababu kusema kweli, nadhani wanaweza kuifanya vizuri zaidi kazi hiyo.
I think they do a better job of doing it.
Kutokana na taarifa kwamba uhusiano kati ya Trump na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ulikuwa ukidhoofika, Trump amesema Netanyahu anapaswa kuwajibika zaidi kwa kuiheshimu Lebanon. Wakati huo huo, waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi Amesema mpango wowote wa amani na Marekani unapaswa kumaliza vita katika pande zote ikiwemo Lebanon. Araghchi amefafanua kuwa bila ya Israel kuwaondoa wanajeshi wake kutoka kwenye maeneo waliyoyadhibiti wakati wa vita vya sasa, basi vita havitomalizika. Amebainisha kuwa uwepo wa Israel kusini mwa Lebanon utakiuka makubaliano ya muda ya kumaliza vita kati ya Iran na Marekani. Hata hivyo, tayari Israel imelikataa sharti hilo na Netanyahu amesema vikosi vya Israel vitabaki kwenye maeneo wanayoyadhibiti kwa sasa huko Lebanon, Syria na Gaza kwa muda mrefu kama inavyohitajika. Hatua hii inaweza kukwamisha makubaliano na kusababisha kuanza tena kwa vita. Qatar imesema makubaliano kati ya Marekani na Iran yanaweza kuimarisha usalama katika eneo la Mashariki ya Kati. Majid Al-Ansari, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Qatar, amesema wana matumaini makubwa kwamba kusainiwa kwa hati ya maelewano kutasaidia kuelekea katika awamu inayofuata ya usalama wa kikanda kupitia mazungumzo yatakayofanyika kuhusu mpango wa nyuklia na masuala mengine. Katika hatua nyingine, televisheni ya Iran imetangaza leo kuwa meli za mafuta za Iran na meli nyingine zimeanza tena kupita baada ya makubaliano ya awali na Marekani katika kile kilichoonekana kuwa ni kupunguza vikwazo vya jeshi la majini la Marekani. Kwa mujibu wa mtangazaji wa televisheni hiyo aliyekuwa akiripoti kutoka katika eneo la mlango bahari wa Hormuz, meli tatu za mafuta za Iran sasa zinapita kaskazini mwa bahari ya Hindi na meli nyingine mbili zenye bidhaa muhimu na chakula cha mifugo ziko njiani kuelekea kwenye bandari za kusini.
DW tunavuma kwa kishindo.
Nam, tukisonga mbele, kongamano la 11 la Our Ocean, bahari yetu, limeanza rasmi huko mjini Mombasa kwa mara ya kwanza kabisa barani Afrika. Kongamano hilo la siku 3 limewakutanisha zaidi ya wajumbe 6,000 kutoka duniani kote, likifanya Kenya kuwa kitovu cha maamuzi kuhusu mustakabali wa bahari. Mwandishi wetu Halima Gongo kutoka Mombasa na taarifa zaidi.
Viongozi wa serikali, wanasayansi, mashirika ya kiraia na sekta binafsi kote ulimwenguni wamekusanyika leo mjini Mombasa kujadili hatua za kulinda bahari na kuhakikisha matumizi endelevu ya rasilimali zake. Kauli mbiu ya mwaka huu ya kongamano la Our Ocean ni bahari yetu, urithi wetu, mustakabali wetu, ikisisitiza mshikamano wa kimataifa katika kukabiliana na changamoto kama mabadiliko ya tabia nchi, uchafuzi wa bahari na uvuvi haramu. Akizungumza wakati wa ufunguzi wa kongamano hilo, waziri wa Kenya anayeshughulikia uchumi wa bluu na masuala ya bahari, Hassan Joho, alisisitiza umuhimu wa ushirikiano wa kimataifa katika kulinda bahari.
Watu wetu watakuwa na nafasi ya kuweza kuelewa wenzao kwengine wamefanya nini, walitengeza sheria gani, walicommit nini, but most critical ni ile ya kulinda rasilimali hii kwa sasa na kwa siku za usoni.
Vijana mjini Mombasa hawajaachwa nyuma, wako katika mstari wa mbele kwenye mjadala huu wa kimataifa. Kituo cha redio cha kidijitali cha Blue Radio kilichoanzishwa na vijana Mombasa kimepewa fursa ya kurusha matangazo moja kwa moja kutoka Mombasa kwenye mitandao ya kijamii. Msikilize mwanzilishi wa Blue Radio, Gilbert Were.
Kwa miaka mingi maamuzi kuhusu bahari yalikuwa yakifanyika mbali na jamii zinazotegemea bahari kila siku. Sasa dunia imekuja Mombasa. Hii inamaanisha vijana wa pwani wanapata nafasi ya kusikika, kushirikishwa na kuonyesha ubunifu wao katika masuala ya bahari.
Uchumi wa bluu ndio kiini cha mjadala. Sekta kama uvuvi, ufugaji wa samaki, usafiri wa baharini, utalii wa pwani na huduma za bandari zinajadiliwa kama nguzo muhimu za ajira na mapato kwa jamii za pwani. Lakini changamoto bado zipo. Wataalamu wanatahadharisha kuhusu shinikizo la mazingira, matumizi holela ya rasilimali za bahari na athari za mabadiliko ya tabia nchi zinazoonekana moja kwa moja kwenye maisha ya wavuvi wadogo wadogo. Aidha, mijadala inatarajiwa kuvuta uwekezaji mpya na kuimarisha ushirikiano wa kimataifa katika kulinda bahari, huku teknolojia na ubunifu vikipewa nafasi kubwa kama suluhisho la baadaye. Tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014, kongamano la Our Ocean limetoa zaidi ya ahadi 2200 za kimataifa za kulinda bahari. Mwaka huu 2026, macho yote yako Mombasa. Halima Gongo, DW, Mombasa.